Penzi la Esma Platnumz na Makonde wake mwenyewe anamuita hivyo laonekana kukolea sana na limepamba moto mara baada ya Esma kuendelea kushare moment tofauti tofauti akiwa na mwenza wake huyo hapo. Sasa hii ni habari nyingine na huenda hiki ambacho Esma Platnumz anakizungumza kikawa kinatokea au kiko kwenye mipango ya kutokea, kwa sababu amezungumza kuhusiana na uwepo wa mtoto mwingine. Nyie, raha ya mvua kama hivi alafu uwe na mpenzi. We, mwezi wa tatu wa nne tutarajie hata katoto cha Kimtwara. Hapa anamzungumzia Makonde wake ambaye amekuwa akimpromote mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kukolea kwenye penzi lake, yani kuwa penzini na mshikaji huyo. Na huyu mshikaji anataja kuwa ni manager wa msanii Mavokali. So tutegemee lolote kutoka kwa wawili hao. Hii ni kwa mujibu wa Esma Platnumz mwenyewe. Huu ndio ujumbe ambao ameweka kwenye Insta story yake, lakini huku kwenye Instagram ameendelea kupromote biashara yake na mambo mengine, lakini ukiingia Snapchat unakutana na snap nyingi sana akiwa na kaka mkubwa na watu wanasema penzi limekolea. So hiki ambacho amekiandika Esma huenda kikawa kinataka kutokea au kikatokea pia. So hichi ndicho ambacho amekizungumza yeye kwa upande wake. Mwezi wa tatu au wa nne tarajie hata katoto cha Kimtwara. Tuendelee kusubiri tuweze kuona hiki ambacho Esma anakizungumza kitatimia kweli au la.